Waziri wa Michezo Kipchumba Murkomen Amesema Kuwa Rais Wa FKF Nick Mwendwa Hafai Kugombea Nafasi Ya Naibu Rais Katika Uchaguzi Ujao Wa FKF. Murkomen Ameeleza Kuwa Uchaguzi Huo Utafuata Sheria Ambayo Inamzuia Mwendwa Kuwania Kwa Kuwa Tayari Amehudumu Kwa Muhula Miwili Kama Rais Wa Shirikisho Hilo. Tuungane na mwandishi wetu wa spoti Florence Simio.
Waziri Wa Michezo Kipchumba Murkomen aliambia bunge la taifa kwamba rais anayeondoka wa FKF Nick Mwendwa hastahili kuwa naibu wa Doris Petra katika uchaguzi ujao wa shirikisho hilo. Alieleza kwamba sheria zinamzuia Mwendwa kugombea nafasi ya naibu kwa sababu tayari amehitimisha muhula wake kama rais. Murkomen aliongeza kuwa ni kinyume cha maadili kuhudumu kama rais na kisha kuwania nafasi ya naibu rais.
Said we will be having term limits. It is not possible. It's not even neat. It's not even nice. It's not even morally good to find yourself in a place of being a president and then tomorrow a vice president. I think it's just black and white. A committee member of FKF or Secretary General or any other position. I think this is constitutionally, this is specific to the holding office of a vice president of term limits. And I think I owe the country a proper legal advice as a lawyer, not sitting just there to look at things it is, but also to avert a crisis where we will reach on 7th of December and say that whatever. And to be very fair, so that people don't look at me as coming here to interfere with elections, Nick has served fantastic, and he deserves to want to run for any other seat except for president and vice president. If he wants to do so, he has the freedom to do so. But for him to in keep with our constitution, I think it's advisable that that position is cleared now. And I hope when the FKF Elections Board come here, they can clear that now.
Vilevile alisisitiza kwamba wizara yake inafanya juhudi kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa uwazi na haki. Alifafanua kuwa kama sehemu ya hatua alizochukua, ofisi za bodi ya uchaguzi wa FKF zimehamishwa kutoka jumba la kandanda hadi eneo lisiloegemea upande wowote. Nikiripotia Safu ya Spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.